Leo tumekuwa tunazindua kitu tunaita Hotculture Strategy ambayo itakuwa ni ya mwaka 2021 mpaka mwaka 2031, ya miaka 10. Huu ni mkakati wa miaka 10 ambao utaonyesha mwelekeo wa serikali na nini serikali tunataka kuattain kwenye soko, kwenye zao la horticulture. Kama mnavyofahamu sasa hivi horticulture ni moja kati ya mazao ambayo yamekuwa yakikua kwa haraka. Ingawa mwaka jana limeanguka kidogo, lakini tuna wastani wa zaidi ya dola milioni 500 kwa mwaka ambazo tunazipata kama nchi. Lakini ni zao ambalo linaajiri vijana na kina mama wengi. Kwa hiyo kama serikali tumezindua leo mpango wa miaka 10 ambao uwekezaji wake ni kiasi cha shilingi trilioni 4 kuweza kufikia malengo tuliyojiwekea ya uzalishaji. Lakini jambo la pili ambalo tumezindua leo, tumezindua mwongozo wa zao la parachichi. Zao la parachichi kwa muda mrefu kwenye nchi yetu limekuwa likiendeshwa tu, kila mtu anaenda anavyotaka. Kwa hiyo tumeandaa mwongozo ambapo unahusisha sekta binafsi, na mpango wetu wote ambao tumezindua leo ni mpango ambao ni public private partnership. Siku ya mwisho serikali hainunui mazao, wanaonunua mazao ni sekta binafsi. Kwa hiyo sisi serikali tunafanya kazi za uwezeshaji, kujenga miundombinu ya umwagiliaji. Lakini jambo jingine leo nimewaambia development partners, wadau wetu wa maendeleo nimewashukuru na naendelea kuwashukuru, ila nimewapa message moja. Serikali ya awamu ya 6 inawekeza kwa ajili ya kutatua changamoto za msingi zilizoko kwenye sekta ya kilimo. Umefika wakati sasa mradi unaenda kutekelezwa kwenye sekta ya kilimo, 90% ya fedha inatumika kwa ajili ya posho ya viongozi, mikutano, warsha, training na nini, wakati matatizo ya wakulima ni miundombinu ya umwagiliaji, upatikanaji wa mbegu bora, uhifadhi, barabara, miundombinu ya masoko. Haya ndio matatizo ya wakulima. Wamekuwa wakitusaidia kwenye shughuli nyingi za maendeleo kwenye sekta ya kilimo, lakini umeona kwamba mara nyingi fedha wanazoleta haziendi kutatua matatizo ya msingi. Na nimewaomba kwamba matatizo ya msingi ya sekta ya kilimo yanajulikana. Sio tena warsha za kuitana sisi viongozi kwenye mikutano kila siku. Sio warsha za kuita wataalam kwenda kukagua kwa nini parachichi ya Rungwe imeoza, wakati tunajua parachichi ya Rungwe inaoza kwa sababu hakuna miundombinu ya kuhifadhi, hatuna miundombinu ya kuchakata. Na hizi ni fedha za walipa kodi wao wanazoleta kwenye nchi yetu kwa ajili ya kusaidia sekta ya kilimo. Kwa hiyo ni lazima zikatatue matatizo ya msingi. Nimeongea nao, wamenielewa, na nimewaambia huo ndio mwelekeo wa Wizara ya Kilimo. Na nimewaambia sio kwamba tunataka fedha zao watuletee sisi wizarani, hapana. Watekeleze na private entities na watu wanaoshirikiana nao kwenye sekta ya kilimo, lakini lazima zikatatue matatizo ya wakulima. Tunahitaji kuweka kiwanda cha kuchakata parachichi Rungwe. Tunahitaji kuweka cold facility Southern Highland. Sio zile fedha ziletwe Wizara ya Kilimo, hapana. Wao waseme tuna hela, tunataka kujenga miundombinu ya cold facility kwenye port ya Dar es Salaam ili iweze kusaidia kuexport mazao ya parachichi na mazao mengine. Hatuhitaji tena fedha nyingi kwenda kwenye warsha na semina. Na hili nimewaeleza kwa uwazi, tumeelewana. Mkakati wetu unahitaji uwekezaji wa trilioni 4 shilingi, karibu bilioni 400 kwa mwaka. Sasa hizi fedha haziwezi kutoka kwa serikali peke yake, zinahitaji sekta binafsi involvement. Na nimewaambia kwamba mkakati huu ni private public partnership. Kwa hiyo hayo ndio maelekezo ya serikali na rais kwamba ni lazima tutatue changamoto za msingi za wakulima. Mkulima wa parachichi leo ananunua mche shilingi 6,000. Kwa nini tusianzishe seedlings za kutosha ambazo zinakuwa subsidized, wakulima waweze kupata kwa bei rahisi, badala ya hiyo fedha kwenda kwenye warsha na training ambazo kila siku tumekuwa tukizifanya kwa muda mrefu. Fedha nyingi za wadau wa maendeleo zimekuwa zikielekea upande mmoja. Nimewaambia Tanzania ni kubwa, kwa hiyo lazima tukae pamoja, Wizara ya Kilimo na wao, kukubaliana fedha wanawekeza wapi ambazo wanasupport kwenye sekta ya kilimo.